Umeishiwa power. Eh? Msiishiwe power. Mikono juu. Catch power. Mikono chini. No power. Tunaenda tena once again. Jane, venye Catch Power ukikuja ukitumia mashine inakutengeneza. Hivyo ndo tunataka tujue. Inakufanya usmile, young, healthy and strong. So nataka tuende kwa pamoja. 1 2 3 go. Catch Power will make you smile, young, healthy and strong. So smile unashika hivi. Ni moja. Haya, tunaenda. 1 2 3 go. Kata, kata. Mnajibu bana. Kata, kata. Kata, kata, kata. Kata, kata. Kata, mabega kata. Kata, usiogope. Kata, kata. Kata mgongo kata, shuka. Kata mgongo kata. Kata, usiogope. Kata mgongo kata. Kata, kata. Kata kiuno kata. Kata kiuno kata. Kata na nguvu kata. Kata, usiogope. Kata, kata, kata. Kofi ni moja. Unamwekelea kwa mgongo. Kofi ni moja. Hivyo. Alafu atalipa deni. Mikono chini. No power. Mikono kwa kifua. I love my body. Wow. Catch Power will make you smile, young, healthy and strong. Thank you. Now have a seat.
Engineer, mimi ndio hushughulikia hizi machines. Ukinunua machine usiwe na shaka. Hiyo machine in case usikie iko na shida vile huko unaambiwa inafanya kazi, call immediately kwa team leader, kwa any of the staffs here, atakuelezea mpango ya kurudisha hiyo, elekezwe venye inafaa kufanya.
Free of charge.
Okay, ukinunua machine kuna ile guarantee huwa tunatoa warranty ya one year. Kama ni mpya ni one year, used ni 6 months. Umepatana? One year for the new product, 6 months for the used product. Tuko pamoja? Product zetu kuna zile zinatumia stima, kuna zingine hazitumii stima kama hizi. Kama hii ni ya kujifunga mwili. Kwa mwili popote vile unataka, haitumii stima. Lakini umeambiwa iko na vyanzo vya madini 14. Si ndio? Unapoitumia inachachi kutokana na joto la mwili, inaingiza hizo madini kwa mwili kupitia kwa pores zetu za ngozi, si ndio? Hizi hazitumii stima, tuko na zile stima. Hii haina shida, hata ukitumia ukienda nayo, maybe ukikaa sana ikulike ngozi ndio utaleta tukubadilishie ngozi, na hiyo ni after a very long period of time. Ndio sababu tumetoa hizi chances, wengine muwe na center zenyu, mnunue products, mfungue vituo. Juu ziko nyingi kwa kituo, tuko nyingi na kuna zile ziko mingi, kuna zile tumepeana peana, watu wameenda kufungua nazo vituo na zinaendelea kufanya kazi vizuri sahihi. Kuna wale wamefungua wengi sana na zinaendelea kufanya vizuri. So tuna washukuru kwa kukuja siku ya leo na muendelea kukuja. Nafikiri kila mmoja wetu vile alikuja sio ndivyo alivyo, si ndio? Kuna utofauti, si ndio? Tunapotumia hizi product tunazitumia ndiposa tupate kupata matibabu kupitia kwa hizo product zetu tunapotumia hapa nje. So mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Karibu sana, msikie mko nyumbani.
Leo nimeamua kutembea Kasarani. Kuna wenye tushaionana, kuna wenye hatujaionana kabisa. Nani tushaipatana? Wenye tushaipatana. Tushaipatana.
Hatujapatana sana.
Hatujapatana, nataka wenye tushaipatana.
Wale tumeshapatana.
Ni wewe tu mmoja. Asanteni sana. Karibuni sana Catch Power. Sawa sawa. Niko hapa kwa niaba ya our CEO Mr. Kim Jong Lee. Hajamanage kuwa nasi pamoja. Sawa sawa. So mtamuia radhi, amenituma na salamu mmezipokea. Anawapenda sana na ndio maana tuko Kasarani. Sio ni kumaanisha anawapenda? Ndio maana amewekea kituo wapi? Kasarani. Mimi siongei sana. Nataka nipe dakika 10. Ikifika 15 Nakuwa nimekosea sana. Na tusiache chai, tuko na chai. Sawa sawa. Eh? Hata usiseme usikunywe chai, hata dufia tutakutengenezea. So hiyo chai ni yenyu na hatutaki iharibike. Sawa sawa. Thank you so much Mr. Simba. Tom umemuona. We have Riziki, we have Brian, Patricia and Deborah. Wanawapeleka aje?
Poa.
Wako sawa?
Sana.
Tutoe nani?
Sana. Hakuna.
Nituwaongezee? Niongezee Simba. Nilikuwa nataka nibebe Riziki aende mahali pengine.
Hapana.
Tafuta mwingine.
Hapana.
Sasa kuna wengine unaweza kutafuta.
Tafuta mwingine.
Nitafute wengine. Hawa nipakishe hapa. Kwani wamewahonga?
Ni huduma, ni huduma.
Wanafanya kazi nzuri na upendo mwingi.
Na upendo. Eh.
Kofi moja yangu kwao. Sawa sawa. Ninafurahi kusikia wanafanya kazi vizuri. Juu wakifanya kazi vizuri kampuni inainuka. Sawa sawa. Mimi nimesema siongei sana but nataka kuguzia kitu kidogo. Kitu kidogo.
Kidogo.
Kitu kidogo. Nikiangalia miaka yetu hapa, wengi wetu miaka imesonga, si ni kweli?
Sana.
Mimi sitaki ukuje Catch Power after 20 years nione your daughter here or your son.
Mm.
Hello? Your son tena akitoka tena mjukuu hapa. Sivyo ni vibaya?
Mm.
Ni vibaya ama ni vizuri?
Vibaya.
I believe mzazi mwerevu ni mwenye anajitunza na anatunza familia. Si ni kweli? And we are not here to live. Si kuna siku itafika tutaondoka. Tutaacha familia zetu aje? Ama tutafurahia kuachia maploti, kuachia mashamba, eh? Watu wa Central naonanga sana, akiwa na shamba kadhaa najua vijana wake wako sawa. Lakini hakuna kitu ya maana kama afya. Sema afya.
Afya.
Afya ndio bora kwa kila kitu. Sawa sawa. Na si mnaona vile siku hizi kuko? Eh? Wanakati kwa hoi.
Oi.
Tusigoje, tusifanye nini?
Tusingoje.
Eh? Saizi kila mtu alishtuka na kifo ya Beti, si ni kweli? Bayo. Ati siku mbili na ametuacha. Ni kumaanisha aligojeka siku mbili? Si shida ilikuwa kwa mwili? Lakini tukiambiwa kanisa fulani PCA wanaitana screen, mimi siumwi, mimi niko sawa. Wengine wakiitana the other side twende screen, sisi wote tunasema hatu.
Sawa.
Hello.
Halo.
Kuna mwenye nimesikia nikiwa hapa ndani akisema hospitali mtu anakujanga juu ya uchungu. Kama si uchungu hangekuja Catch Power. Si ni kweli? Lakini uchungu si kumaanisha ni ya hiyo siku. Ilikuwa ya hiyo siku. Eh? Ni kuhodherelia tu, eh? Leo anasikia hivi, siumwi sana. Acha nikunywe kama mara moja.
Ama niende biashara kwanza.
Hello. Niende biashara kwanza nitafute hizo pesa.
Eh.
Si ndivyo tunafanya? Eh? Ukikunywa kale kama mara moja uchungu inarudi chini. Ni kumaanisha umepona? Umepona kweli? Shida bado iko kwa mwili? Kwa mwili. Mimi nasema na ninasema tena. Eh? Wewe umejua Catch Power, ni siri umefichuliwa. Sawa sawa. Kama umejua Catch Power, eh? Juja nimekuwa na mkutano last Friday, niliwaambia sasa ni kama tutabadilisha Catch Power tuite garage. Eh? Garage ya kuleta mili, human garage. Sawa sawa. Eh? Ukijua unaenda ushago, nimesikia watu wa Nyahururu hapa. Ukienda ushago kwanza unaipeleka service, si ni kweli? Ikishatoka service unajua inaenda mileage kadhaa tena before tuipeleke service. Na mwili yako unaipeleka service wapi?
Ukigonjeka tu ndio unaenda.
Eh? Na hiyo gari hugojangi ianze kumwaga chuma, hiyo gari hugojangi imwage oil, hiyo gari utakangi itoe moshi ama ipige kelele, si ni kweli? Hata motorbike hatuwezi goja itoe kelele, si ni kweli? So tukikaa service, eh? Hata hatupeanangi gari. Eh? Unaiona watu wakipeana gari?
Sio sana.
Nakwambia ai, si rahisi. Na ukiona mtu akikupatia gari yake anakudhamini.
Anakuaminia.
Si ni kweli? Sasa hii mwili yako ni yako peke yako, ni yako peke yako.
Peke yako.
Hello?
Halo.
Eh? Hii ndio gari yako. Hii ndio gari ya mother. Sawa sawa, hii ndio gari ya nani?
Yako.
Sababu itanitoa Juja inilete Kasarani na inipeleke town. Hello? Lakini nilipeleka service.
Hapana.
Eh? Service ni kukula mandazi, ni kukula sausage, ni kukula hello, chapo.
Chapo na ugali na mchele.
Eh? Ati nikurudishia mwili shukrani. Tunaelekea December. Unapanga kuirudishia shukrani aje, eh? Wazee tumeanza kujipanga ile durume nono tunatafuta. Wamama tujue kama ngano iko sawa, tutachanganya aje. Hello?
No.
Unaambia wasichana wako niko na ngano ni mafuta tu utaniletea. Wanakati kwa hoi. Tunaelewana?
Tujichunge. Tufanye nini? Ambia mwenzako atunze gari yake.
Tunza gari yako.
Hii gari imagine imekubeba kutoka ukiwa hii age. Si ni ya maana? Eh? Saizi magoti inaanza kuuma. Si ni kumaanisha hiyo gari inataka grease. Hello? Wengine macho haioni. Sio macho inataka grease. So tunafaa kuleta mwili wetu wapi?
Garage.
Let's not wait. Tusigoje. Tusifanye nini? Achana na watu.
Tusingoje.
Watu watakwambia, ah, sasa na wewe unaendaga kazi kwa kila siku. Hao watu wako biashara. Kwani garage wako nini? Garage ya magari wako kazi ama hawako kazi?
Wako pale.
Hata sisi tuko kazi. Hello. Imagine mahali unapona bila kukunywa dawa. Imagine mahali unapona bila kudungwa sindano. Si ni mahali pazuri? Eh? Kwanza tunapona mawazo, tunakuja tunapatana hapa, tunacheka, tunafurahia. Kwanza tunatibu wapi? Alafu tunalalia mashini. Tunalalia nini? Mashini. Si mnipe ile mashini napenda. Mashini yangu iko wapi? Eh? Nipewe mashini yangu, wanaielewa. Eh? Mniambie kama unatumianga hii, kama hutumiangi hii hufai kuwa Catch Power. Sawa sawa. Si tunatumia mashini sisi wote? Hata hawa. Eh? Unaona hawa? Eh? Wenye tuko na watoto, wenye tuko na wajukuu. Si tumefunga shule? Eh? Wengine wanaumwa hapa na mgongo. Si ati wanaumwa sababu imeanza kuwauma saa hizi. Shida ilianza kita? This is my machine. Hii ndio mashini yangu. Sawa sawa. Kuna mtu hajaitumia hii? Kuna mtu hajaitumia hii? Hebu nione kwa mkono. Hujatumia? Eh? Mkono tena. Kuja hapa Brian. Hebu nione mwenye atatumia hii mashine. Dad, huyu, huyu. He.
Wote.
Ni wote. Kofi moja kwenu. Wewe ushatumia. Kuna mwenye amejitetea hapa akasema ni wageni. Hello.
Yes.
Wenye hawajatumia hii ni wageni? Sitakuchuna mbele yako. Kama uko hapa na hujatumia hii mashine, bado hujajua Catch Power. Bado hujajua nini?
Catch Power.
Mimi ukiona nikisema mashini yangu wote wanaleta hii sababu wanajua ile mashini napenda na mashini yenye natumianga. Sawa sawa. Nimesikia wengi wakisema ni wageni. Mi si mgeni na Catch Power. Eh? Riziki. Nimwambia hawa wote ni watoto wangu. Maybe Tom tu. Sawa sawa. Kutoka 2016 hii ndio mashini najua. Hello? Kutoka lini?
2016.
Next year nafikisha miaka 10 Catch Power. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiona nikikwambia tumia hii kuja kila siku, ninaelewa chenye nakwambia. Eh, kama ni biashara ningefanya miaka 5 na niondokee. Sawa sawa. But nafurahia kuona mama leo amekuja amebebaniwa, kesho amejipeleka. Leo nimeona amekuja na huyu haya.
Yeah.
So, hii masaja ikiwa hivi. Hii masaja niliingia Catch Power, nasemanga hivi sana. Niliingia Catch Power mtoto wangu akiwa 2 years. Sasa hizi tuko 12 tunatani 13. Hatujui hospitali ni kusema nini. Sawa sawa. Kuja mami. Kuja. Hata huyu ni mkubwa. Si unasikia wako alikuwa miaka 2. Tukaanza kutumia nini? Niangalie mama. Tukaanza kutumia nini? Hii masaja. Sawa sawa. Ukicombine masaja na mkeka. Ile mkeka tunaitanga either single mat ama double mat. Hello? Tunaelewana? Hiyo mkeka imebeba madini 14. Ukuwe ni calcium yenye tunakunywa maziwa ama tunakunywa greens. Tunakunywa supu kutoka kwa ng'ombe. Ati inashukanga mpaka kwa makalio. Si ni kweli? Si inapendaga hivi? Eh? Hello? Si hivyo ndivyo inaendanga? Tuseme mimi ni wa Kiskali, wenye tuko hapa wa Kiskali. Kiskali ni namba 3 hapa. Sawa sawa. Hiyo lola sitakuja kama imepita. Na mimi ni wa Kiskali. Lakini nikiwa na masaja kama hii, nitawekelea mahali shida yangu hii.
Iko.
Hello? Wanakati kwa tunaelewana? Hii masaja inaendanga mara 15. Kuja, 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 kuja. Niwafunze bio bio. Hii masaja inafaa kwenda mara 15. Sawa sawa. Tunaanza hapo kwa kiuno. Hapo wapi? So watu wote wako na shida ya miguu. Si miguu iko na shida, ni lower back. Hello? Nafsi zimefika hapo. Nafsi zimefika wapi? Hapa kwa makalio. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiona miguu ikiuma, si miguu iko na shida, ni mwisho wa nafsi. Hello? Eh? Patricia, leta hiyo spine, ukuje usimame nayo hapa. Tunaelewana? Eh, usiniambie sijui dhongwa zinauma, magoti inauma, sijui napatwa na ifonga miguu. Shida iko wapi? Hebu itoe na uinue juu.
Tunafunza na wewe, na wewe shika hapa. Tunaelewana? Si mgongo wetu uko hivi? Huku ni ndani, huku ni nje. Hii ni mgongo yako. Ambia mtu angalia mgongo yake.
Angalia mgongo yako.
Nakwambia naongea dakika 15, tukunywe chai twende. Hii ndio mgongo yako. Huku ni ndani, huku ni nje. Hebu guza mwenzako hapo. Niambie kama ako na kamtaro hapo. Iko. Ah. Siko. Hebu guza hapa kwa shingo niambie kama utasikia nyama ama tumifupa. Eh, si hapo kuna tumifupa? Hello. Hivi ndivyo mgongo iko. Ni vile tu mmekula mkapata nyama, so hutu tumifupa hatusikii. Eh? Ukiguza unasikia nyama. Tunaelewana? So hizi ziko huku ndizo tunasema nerves. Unaona hutu toyero? Eh? Hizo tu nerves. Eh? Hizi ndizo mnaita mahende. Naumwa na mahende. Sawa sawa? Mahende tunaziita the vertebra. Sawa sawa? Na katikati ya ihende na ihende kuna disc. Sema disc. Yenye inazuia mfupa na mfupa kushika. Na hapo iko kuna mafuta, vinokio. Sema vinokio. Iko wapi?
Pinocchio. Hapo ndani.
Hapo. Hello. Wakati baridi inaingia kwa mwili, inaendanga inakausha ile vinokio, yale mafuta. Sawa sawa. Na haka huwa kanakuwa uhai ama kana survivingi juu ya yale mafuta. Kwa hivyo wakati hiyo mafuta imeganda, haka kanafanya nini?
Imeyayuka.
Kana shrink, kakahoha. Eh? Kuhoha ni ile hakana nguvu tena. Sawa sawa. Hakawezi zuia mfupa na mfupa kugusa.
Kugusana.
Hello. Tunaelewana? Ushaichukua kitu mzito hivi ukasikia mgongo imekatika. Hivyo inakatikanga, mfupa haiwezi songa, but tumeifinya mpaka haka kameruka nje. Kamefanya nini?
Kameruka.
Ukienda MRI unaambiwa sijui diski zimebulge, bulging of disc. Sawa sawa. Ikitoka nje inaguza nini?
Inagusana.
Inaguza nerves. Sema nerves.
Ona.
Hello. Kofi ni moja. So wakati unainamanga hivi unasikia tu kauchungu kamepita. Ni nafsi inakuanga imegu.
Imeguswa.
Tunaelewana? So ile kienyeji kina shosho alikuwa anafanya, anaumwa na mgongo, analala flat, mtoto anamkanyanga na magoti. Ndivyo tunafaa kufanya. Sawa sawa. So nafsi zimekuja zimeishia wapi? Hapa kwa makalio. Eh? Sisi ni honge. Si miguu ndio hii inaingilia huku. Kwa hivyo shida zote za miguu tunatibia wapi?
Kwa mgongo.
Kwa mgongo. Thank you, Patricia. Kwa mgongo? Hapo. Hello? Lakini kama ni dollars imepita, itakuja kama imepita ifike hapo, eh? Sivyo ndivyo inafanyanga? But hii nitashika nikatalia wapi?
Hapo.
Hello? Na ni pachungu sana. Sawa sawa. Tunavumilia. Iko tu unasikianga auto bed imekukaza. Si unasikianga kwa uchungu hapo imekukaza? Sasa hii inafaa ikae hapo. Ikufinye na igize joto. Hello? Kofi ni moja kwa masaja. Hebu uliza mwenzako kama anataka kupona.
Nataka.
Eh? Lakini bila hii kupona utaionea mbali. Bila gani? Eh? Eh? Sasa nataka mniambie tuko Kasarani. Kutoka 2016 nimeonana na watu wangapi? Si nimeonana na wagonjwa wengi? Wenye wako mahali mahututi, wenye hatuna hopes na wao, lakini wanaamu. Sawa sawa. Nikiwekelea hapo, tumesema watu wa scan in mahali hizo zimefika, hizi balls zimefika. Tunaanza hapo. Eh? Inasonga aje? Eh? Unajua saa hizi mko na walimu digital, ni Gen Z. Si mnaita Gen Z? Hawezi taka kuchoka sana. Hello. Tunaelewana? Sababu hii inataka kusongeshwa. Inataka kufanya nini? Sasa inataka Debra ashike hapa akwambie inuka kidogo, tusogeshe, inuka kidogo. Eh? Mnaona walimu wenyewe wa siku hizi? Si atachokea katikati. Ah, huyu mama acha nimweke auto bed. Nikiweka auto bed mimi naenda zangu. Hello. Tunaelewana? Eh? Kwa hivyo waambie wewe unataka kutumia manual.
Kesho ndio ya kwanza hiyo.
Kesho ndio ya kwanza. Thank you. Ambia staff mimi sitaki auto bed, nataka manual. Tunaelewana? Tukimaliza hivyo watu wa high blood pressure, ikifika hapa unazimiwa stima. Sawa sawa. Sasa unailalia kama pillow kama haina joto nyingi. Hello. Ma stress ni hapo. Kuumwa na jurara sasa auto bed zilikuja zikakufinya kichwa na zikaenda. Lakini haka tunakaekelea wapi?
Nakalalia vizuri.
Kimeeleweka? Tukimaliza hivyo tunakuja haka katumbo kajuu wenye wansa sijui sikulangi maharagwe, sikulangi sukuma, unaekelea hapo na unatingika. Hello? Hakuna kitu hufai kukula. Sawa sawa. Eh? Ni reli tu.
Tunaelewana? Alafu tunarudi hapo kwa kitovu, shida zote za tumbo. Sawa sawa. Oh, wale hawakulangi chakula sana, sijui mimi sisikiangi njaa, sijui nini. Maybe ni mara imekuwa dogo. Sawa sawa. Na katumbo kachini, shida zote za njia ya uzazi. Kofi ni moja kwangu. Tutatumia hii vizuri. Na nikiwa na hii masaja, nitakaa chini. Kama ni mtu wa arthritis, nikiwa na joto ninajimasa. Unakuja kwa magoti unafanya nini? Thank you so much. So mimi nikiwa na masaja, niko na quantum kwa nyumba. Hii imebeba quantum, imebeba ile mnaita kati tu, ile mnavaa miguu na nini. Sawa sawa. Sababu nikilalia hivi kama nimelala, nikitaka kuketi juu ya njia ya uzazi, nitaiweka hivi. Saidia njia ya uzazi na njia ya choo. Hello? Kukalia. Sema kukalia. Tunaelewana? Kama ni miguu nitakaa chini vile mama amekaa, eh? Na dhigidhidia miguu hivi. Hello? Tunaelewana? So hii tunasemanga hii imesimamia hizo mashini zote unaona. Juu hatutaweza kununua quantum, tununue nini, tununue nini na si kituo tunaenda kufungua. Sawa sawa. So ukiwa na hii utajitibu, watoto wako watu wakikuja nyumbani December watatumia, wajukuu kama hawa watatumia, at least familia yote itakuwa sawa. Sawa sawa. Every morning tumia. Mimi ukiwa na hii tutapatana soko. Eh? Tutakuwa tunaambiana Githurai tukipita hi hi. Ukiwa na hii huhitaji kukuja Catch Power tena. Sawa sawa. But ukiwa na belt Catch Power bado utakuja daily. Hello? Tunaelewana? Ukiwa na quantum Catch Power utakuja daily. Catch Power ni ya kuamsha nerves. Na kama zimefinywa na mifupa, si lazima tulainishe mfupa. Eh? Muna niget?
Eh, tunashika.
Munanielewa? Eh? Joto ni mzuri, ile tunaita kati tu ni mzuri sana, inatupatia joto. Lakini hii joto kama hatujalaini mgongo, hakuna kazi tunafaa. Lazima kwanza tualaini mgongo. Kofi ni moja kwa masaja. Masaja nimeona mahali imetoa mamangu. Mamangu she was going and she is there. My dad is 75. Kila asubuhi nakuanga ni ugomvi. Ni mimi nalalia, ni mimi nalalia. Sasa tukapangana. Juu mzee atatoka nje, we acha alalie, madhe ukibaki ukimaliza kuku zako urudi kwa mashini. So mimi saizi ukiniambia kuhusu Catch Power, tukapata mtoto mwingine wa brother yangu wenye wanazaliwa siku hizi wako na tushida fulani fulani. Umeona? Mtoto hakanyangi chini, sijui anakanyanga na side moja, mpaka wa leo hajaongea na tunatumaini ataongea. But at least saizi anatembea. Huyo nimemtibu na masaja na Mean Health. Mean Health kama ni mtoto mdogo na huna mat, inaweza tumika kama mat. Sawa sawa. Masaja na mat huwa zinaendana, ni kama sahani na kijiko. Hello? But unaweza kula na sahani bila kijiko? But huwezi kula na kijiko bila sahani. Chakula itawekwa wapi? Tunaelewana? Kwa hivyo hii ndio sahani. Hii ndio nini? Sahani. Unaweza tafuta hii, mkeka ifuate, mshipi ifuate. Sawa sawa. Tunaelewana? Ui, tujipende. Tufanye nini?
Tujipende.
Tujipende. Hebu tujipende watu wangu. Tujipende. Hiyo biashara yako najua unaipenda sana. But hiyo biashara yako iko hapo juu huko. Kama ungekuwa? Eh? Ingekuwa. Saizi Betty ametuachia tu nyimbo 11 hour. Si ni ukweli? Si ametuachia 11 hour. Hizo pesa alikuwa anapata, si ameziacha? Hello? Ui, tafadhali tuache hii roho ya kuhudhuria, eh? Hello, leo naumwa na hapa, acha nijikaze. Leo naumwa na hapa, acha nijikaze. Ukisema ukuje Catch Power, mwili imekorogoshana kabisa. Hello? Eh? Ati kuna mtu hawezi kalia stool dakika 20. Mgongo imekataa, mnaanza kusema ni uzee. Ni uzee kweli? Eh? Hebu kuja hapa dad. Daddy kuja. Unaona mzee kama huyu ako na another 30, 40, 30 miaka ya kuishi. Sawa sawa. Lakini kuishi si ni kujitunza. Eh? Akule vizuri na atumie bidhaa vizuri. Sawa sawa. Juu kukula si kukula tu. Ama kukula ni kukula tu. Si ni kukula kitu mzuri. Eh, visiagi zilienda wapi?
Bibi yako hapo kando.
Dad. Eh?
Bibi yako hapo.
Bibi yako hapa? Hata yule. Uko na bibi mrembo sana. Na ninapenda hivyo. Unaona vile mnakuja? But tu hamtaweza kuleta watoto, si tunajipanga tu. Tunaelewana? The problem with us ni habit ya kukula. Sawa sawa. Eh? Mimi miaka haijasonga sana but juu nimekaa na mkolea hiyo miaka yote. Ikifika saa 12 hakuna kukula tena. Sawa sawa. Eh? So pika mapema.
Kama ni kazini beba chakula, si ni ukweli? Eh? Ukikula 6 malizana na chakula, eh? Kwa mama watu chai. Hiyo chai ndio inawaharibu sana. Sawa sawa, ndio inafanya iongeze weight juu ya majani na sukari. Tunaelewana? So kama lazima ukunywe chai, kunywa chai before 6. Mwili urelax, ukikuja kulala chakula ishafanya nini? Na kukula si kukula, eh? Mi niko na staffs wangu hapa wa Western and I love their life. Tumekuwa na center huko Western. Aki ukiangalia hao watu wanazeeka bado wakiwa strong, eh? Kuja Ukambani, kuja Central. Hey my God, sijui shida yenu inakuanga nini wenye wametoka hiyo sehemu, eh? Visiagi ziko but kafagara huku Ben Kiengei ni kutangaza tu kafagara kafagara kafagara, eh? Ati ive inaiva haraka. Inaiva haraka. Wewe ulilelewa na kafagara?
Hapana.
Eh? Kama mimi sijalelewa na kafagara, wewe ni nani ukule kafagara? Eh? Eh, vile nilikuwa naona madhe akiingia kwa shamba anachuna tumanagu, anachanganya na telele, anachanganya na mishege. Saizi hatuna hiyo time, si ni kweli? Alafu anapeleka mahindi kwa githei. Kama mimi wangu wa miaka 12 anakula ya githei. Eh? Eh, ni gani yenye ikipasukia kwa nyumba saizi mpaka tumwage down, tumwage nini, bado harufu iko, sababu ni dawa tu. Indomie ni nini? Ukiulizwa Indomie ni nini?
Na spaghetti.
Na spaghetti.
Na mchele.
Kitu hata hutaki kupika unaweka tu kwa maji moto inaiva.
Imagine.
Eh? Ndio hawa. Na ndio mnapata percentage kubwa Central wasichana wetu wanaoreka wanakosa watoto. Ukweli ama uongo? Enda Western, hakuna msichana utapata alifukuzwa juu ya kukosa mtoto. Ni ukweli Brian? Hutapata, sababu yule mtoto alilelewa na chakula poa akifanya kazi. Mwili inapata nguvu. Tunaelewana? Eh? Sasa msichana kama huyu akikosa mtoto mnasema oh, msichana wetu hapati mtoto tumpeleke hospitali. Si ni mishipa ilifungana? Hello, sababu amelelewa na Blue Band, lazima apakiwe Blue Band, asipopakiwa Blue Band ni sausage.
Na kuna house girl.
Na kuna house girl. Na venye mnafanya hivyo nyinyi hamukulelewa hivyo. Mnatemea watoto wenu kweli? Si mnunue mayai ya kienyeji leo Monday. Tusemange Monday lazima watoto wakule mayai. Hata ukinunua ya 200 ni mpaka ile Monday ingine. Kuliko wapikie mayai kila siku na ni ya broiler. Hello?
Broiler ni ya nyama.
Na sisi hao hiyo ya hii ya juzi inaitwa aje?
Layers.
Layers. Na sisemi wewe unalima layers ni vibaya, wewe uko kazi. Wewe uko kazi? Ama huyuko kazi? Si uko kazi? Kumbuka vile unaraukanga asubuhi kuzipatia chakula.